Naam, karibu sana mtazamaji wetu wa Bwigane TV, tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka sura unayoiona mbele yako sio ngeni kama wewe ni mtu wa michezo. Nipo na mjumbe wa klabu ya soka ya Simba CPA Issa Masudi. Issa, kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Tunashukuru Mungu.
Habari za
Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Kwanza niwapongeze wana Simba kwa hili jambo ambalo mmeshikamana kwa ajili ya kulifanya hapa kutokea hospitali ya taifa ya Muhimbili la kusaidia ama kuchangia watoto wenye uhitaji. Jambo kama hili ninyi kama viongozi wa klabu ya soka ya Simba mmelichukulia uzito kiasi gani?
Sisi kwetu hili ni jambo kubwa sana. Yaani kubwa mno. Na hii yote ni katika kuitimiliza ile kauli mbiu yetu ya nguvu moja. Nguvu moja maana yake ni kwamba tunaungana pamoja, lakini sio sisi tu, lakini tunaungana mpaka na wale ambao wana uhitaji maalum. Ikiwepo watoto yatima, wagonjwa, wenye changamoto mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo tunaungana nao, na mara nyingi huwa tuna, pamoja na kwamba tunaifanya hata siku zingine za kawaida, lakini special huwa tunaifanya sana kwenye kipindi hiki cha kuendea kwenye siku yetu maalum ya Simba Day. Kwa hiyo hii wiki tunasemaga Simba Week, basi huwa tunafanya shughuli za kijamii kwa ajili ya kurudisha kwa jamii katika kutimiliza hiyo kauli mbiu yetu ya nguvu moja.
Sawa, sambamba na hilo mmechagua Moi kama part ya nyinyi kwenda kutoa msaada wenu. Tunafahamu pia huwa kuna zile marathoni, Moi marathoni, lakini pia kuna marathoni zingine kwa ajili ya kuchangia wenye uhitaji. Labda hii kwa upande wenu ni kitu gani ambacho mlikiona zaidi mpaka mkaichagua Moi?
Ya, kwanza ni kuunga mkono harakati za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia wenye uhitaji hao, wenye wagonjwa wenye vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi. Mheshimiwa Rais amekuwa mstari wa mbele sana katika harakati za kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Lakini la pili, vile vile tunaunga mkono hospitali ya Moi katika harakati yao ya Moi Marathon ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 9 kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kuchangia na kusaidia hawa wagonjwa wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, kwa sababu huwezi jua swala la ugonjwa ni swala ambalo halitabiriki. Linaweza leo liko kwa mwenzio, lakini kesho linaweza likaja kuwa kwako. Kwa hiyo kusaidiana ni sehemu yetu, na sisi kama Simba Sports Club tukaona ni moja ya eneo ambalo tunataka tuunge mkono, na ndio maana tumekuja katika kulifanikisha hilo.
Sawa, sambamba na hilo tumeona pia umoja wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba katika swala zima la kununua tiketi. Siku tatu kabla ya Simba Day tiketi zote zikawa zimeshauzwa. Kwa upande wako hii inawapa nguvu kiasi gani ninyi kama viongozi wa klabu ya Simba?
Sisi inatupa vitu viwili. Moja, inatupa faraja kubwa sana kwamba wanachama mashabiki wa Simba Sports Club wako pamoja na klabu yao. Pamoja na kwamba tumepitia changamoto nyingi miaka miwili mitatu hii ambayo tumekosa ubingwa, lakini bado wako pamoja na klabu yao. Lakini la pili, hii inarudi tena kwetu sisi kama viongozi. Kwetu ni changamoto. Kwamba wanaturudishia kwamba changamoto kwamba hawa watu wako pamoja na nyinyi. Kwa nyinyi mnatakiwa bado muendelee kuwafanya wawepo pamoja na nyinyi. Tunafanyaje? Ni kuhakikisha kwamba tunafanya usajili mzuri, lakini kuhakikisha vile vile tunapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata na kurudisha makombe yetu yote ambayo tumeyapoteza katika miaka hii miwili mitatu iliyopita. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa, na tunawashukuru sana mashabiki wapenzi wa Simba Sports Club na wanachama kwamba waendelee kuwa pamoja na uongozi, na sisi tumeliona hilo, tumeichukua changamoto na msimu huu tumedhamiria kweli kweli, kwa maana ya kwamba tunapambana ndani ya uwanja kama hivyo watu wanavyoona tuliofanya usajili, tumefanya usajili mkubwa, usajili wa vijana wadogo ambao wana ari ya kuchukua makombe, lakini vile vile nje ya uwanja changamoto zote zilizokuwa zinajitokeza nje ya uwanja sasa hivi tumedhamiria kukabiliana nazo.
Sawa, tuzungumzie tukio la tuzo ambazo zilitolewa hapo jana katika ukumbi wa Superdome pale Masaki. Tumeona tuzo zimetolewa, lakini pia maneno yakawa ni mengi, wengine wakawa wameridhishwa na tuzo zile, wengine wakawa hawajaridhishwa na utoaji wa tuzo. Wewe kwa upande wako CPA, una maoni gani kuhusiana na tuzo ambazo zilitolewa hapo jana?
Mi kwangu tuzo nimeona zimeenda tu vizuri. Unajua shida ya tuzo hazijawahi kukubalika sehemu zote kwa 100% kwa sababu kuna baadhi ya tuzo pale zinakuwa zinatolewa kutokana na maoni, yani opinion. Sasa opinion haijawahi kuwa inakubalika kwa 100% na kila mtu.
Lakini kuna tuzo ambazo zimetolewa kutokana na numbers. Zile huwaga hazina discussion kwamba zile ni 1 jumlisha 1 ni 2. Kwa mfano mfungaji bora, yani huwezi ukajadili mfungaji bora, anajulikana tu, si ndio? Lakini hizi nafasi zingine nyingi ni opinion. Sasa opinion bwana, kila mtu anaweza akaja na fact zake kutokana na yeye anavyoona. Kwa hiyo tuzo bwana huwaga inaendelea na ni afya kuwa na mijadala, ni afya kwa sababu mijadala inajenga. Yes, inajenga. Kwa hiyo wale ambao waandaaji wa tuzo, mimi nafikiri waichukue tu positive hii mijadala ambayo inaendelea na kuangalia jinsi gani ya kuweza kuboresha tuzo zinazokuja kwa mwakani.
Sawa, sehemu nyingine ambayo watu walikuwa wanaizungumzia sana ni kuhusiana na kukosekana kwa wale wahusika wenyewe, kwa maana kilipotajwa kikosi bora, unaona wachezaji wachache wamesimama pamoja na wale wawakilishi wao wakiwa pia mameneja wa viwanja. Kwa upande wako CPA, tuzo hizi zilikuvutia kwa kiasi gani?
Yeah, of course hiyo ilikuwa ni changamoto, hata rais wa shirikisho la mpira wa miguu aliyeizungumzia hiyo kwamba wahusika wengi walikuwa hawapo pale ukumbini. Kwa hiyo tuzo zao nyingi zimechukuliwa na watu mbadala. Sasa kuna mawili hapa, inawezekana moja kwa kuna changamoto ya kimawasiliano kati ya waandaaji wa tuzo na wale ambao wanatakiwa kutunukiwa hizo tuzo, au la pili inawezekana ikawa changamoto ya muda. Muda nao imekuwa changamoto kwamba kwa mfano nimeona pale kuna tuzo inaenda Bunda kwa wale wasichana wa Bunda. Sasa timu, yes, timu yenye nidhamu, kuna yule mchezaji chipukizi. Sasa mchezaji namuona alikuwepo, alikuja. Lakini sema sasa unaweza kukuta kwa sababu labda anakaa Dar es Salaam ndio maana ameweza kufika. Lakini ukiangalia distance ya Bunda shehe mpaka hapa sio mchezo. Kwa hiyo unakuta na timu sasa hivi nyingi ziko off season. Kwa hiyo wachezaji wako majumbani na nini na nini. Timu chache ambazo tayari sasa hivi zishaanza kuungana. Hiyo moja. Lakini ya pili, ukiangalia timu kwa mfano kama Azam, naona pale wamekosekana kuanzia viongozi wao mpaka wachezaji. Azam wametoka Morocco moja kwa moja wameenda walitua kidogo pale Dubai kufanya connections ya ndege, lakini wameenda straight wanaenda Rwanda. Sasa ukiangalia hapo unaona kabisa hawa watu lazima ungewakosa kutokana na ratiba yao jinsi ilivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo kama nilivyosema mwanzo, ichukuliwe kama changamoto kwa waandaji wa tuzo. Tuzo za msimu ujao wajaribu kuangalia ni jinsi gani sasa waka coordinate hivi vitu ili tuweze kupata ule ubora ambao kila mtu alikuwa anautegemea.
Sawa, pamoja na hivyo tumesikia kauli kutoka kwa rais wa shirikisho la soka nchini Wallace Karia, amesema kwamba msimu ujao kutakuwa kuna tuzo pia za timu bora ambazo zimeingiza mashabiki wengi na timu ambazo zimepata mapato mengi viwanjani kwa msimu ujao. Wewe kama kiongozi wa Simba, nini ambacho unacho cha kuambia mashabiki wa Simba?
Mi kwangu kwanza ni faraja kuona hizo tuzo zinawekwa kwa sababu itakuwa ni kichocheo kikubwa kwa vilabu kuhakikisha kwamba vinashawishi na kuweka mikakati kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawavutia mashabiki wao kuja kwa wingi. Lakini vile vile inakuwa ni chachu ya kufanya vizuri. Mshabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo unapokuwa na mashabiki wengi uwanjani kwako, wachezaji wanapata morale ya kuweza kuwa wanafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hiyo ya kwanza. Lakini la pili ni mapato. Ukiingiza washabiki wengi zaidi maana yake utapata na mapato mazuri zaidi. Sasa hii iende kwa vilabu. Kwanza kushawishi na kufanya mikakati mizuri kwa ajili ya kushawishi mashabiki wao kuja uwanjani. Lakini la pili kuweka mifumo mizuri kuhakikisha kwamba vilabu hivi vinapata mapato. Na hii itaenda hata kwa ule mzabuni ambaye anashughulika na swala zima la kuingia uwanjani kwa maana ya N-card, kuweza kuwa anajipanga vizuri, kwa sababu tumekuwa tukisikia changamoto nyingi hapa na pale kwamba unakuta watu wamenunua tiketi lakini anafika pale mfumo mara usomi mara sijui na nini, mara tiketi inaambiwa haijalipiwa na nini. Kwa hiyo na wenyewe upande wao vile vile waichukue hii changamoto, waboreshe mifumo yao ili wote twende sawa na kuweza kulifanikisha hilo rais wa shirikisho ambao analitaka kulifanya msimu ujao.
La mwisho sasa, tuzo ipi ambayo ilikuvutia zaidi kwa upande wako?
Mimi kwangu tuzo iliyonivutia zaidi ni tuzo ya goli bora ile ya Kipre Junior ya msimu. Of course hata zile clip zilizokuwa zinachezwa pale ukumbini mara ya kwanza wakati yule coordinator alivyokosea, Ilikuwa nafikiri ilikuwa inaenda tuzo nyingine, lakini akacheza clip za ile goli. Ukumbi mzima ulishangilia lile goli la Kipre Junior. Yaani unaona sasa pale kwamba hata kama ulikuwa labda mnataka mpe tuzo goli lingine, nyinyi wenyewe kwanza mnajishtukia. Si umeelewa? Lazima mbadilishe. Ni goli ambalo kila mtu pale alilikubali, alishangilia. Hata ilivyokuja kurudiwa tena kupewa ile zawadi, kutolewa ile zawadi, watu walishangilia tena. Na of course sikuwa nyumbani kwa sababu nilikuwa ukumbini. Na hisi hata walikuwepo wanaangalia kwenye TV na wao wenyewe vile vile yani hakuna mtu ambaye alikuwa na discussion na ile tuzo. Ile tuzo ilikuwa ni perfect kabisa. Yes.
Lakini kwa upande wako umesema kwamba tuzo hizo zinahitaji maoni, lakini bao la Kipre Junior dhidi ya Mtibwa Sugar lilionekana kupendwa zaidi hata kwenye maoni ya watu.
Yes, yani limependwa zaidi. Sikuona mimi discussion negative kwenye ile tuzo ya goli. Ni discussion kubwa ambayo nimeona ni kwa goalkeeper, goalkeeper bora wa msimu. Kwamba kwa nini hakuingia, na kwenye goalkeeper bora alipewa Diarra wa msimu, lakini katika ile first 11 ya msimu akaingia Ley Matampi. Kwa hiyo kukawa kuna hiyo discussion.
Diarra, kwa kusahisha kidogo, Diarra alichukua tuzo ya goalkeeper bora wa michuano ya CRDB.
Diarra alichukua CRDB. Okay, ya CRDB huku ya ligi kuu akachukua Ley Matampi. Kwa hiyo watu wakawa wana hiyo discussion. Lakini mimi kwangu binafsi nilikuwa naiona kwamba unaweza ukawa yani mzuri, si ndio? Yani form, wanasema form ni temporary, si ndio? But class is permanent, si ndio? Kwa maana Diarra ana class, lakini katika ule msimu Matampi alikuwa kwenye form. Si umeelewa? Ndio tofauti huko hivyo. Yaani kama unavyozungumzia Simba Sports Club kwamba ni klabu ambayo ni klabu bora, moja ya klabu bora barani Afrika. Ni class ya Simba hiyo. Kwa hiyo hata ukiweka misimu 5, 6, 7, pamoja na kwamba hajachukua kombe, lakini class yake inabaki pale pale. Form tu ndio inaweza kawa form imeshuka, imepanda. Yes, sasa hii inakuwa ina vitu vingi vinachangia. Lakini tuzo nyingine ilikuwa ni tuzo ya kiungo. Na yenyewe imeleta kidogo discussion. Kwa hiyo hizi zote ndio tunasema kwamba ni opinion. Sasa opinion tuziache ziendelee kujadiliwa, alafu ndani ya mjadala ile kuna vitu lazima tutakuwa tunapata kwa ajili ya kuboresha tuzo ijayo.
Na tuzo nyingine ambayo ilikuwa inatajwa ni tuzo ya MVP. Lakini sambamba na hiyo, wengine wakasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakupaswa kuingia kwenye tuzo, wengine walipaswa kuwepo kwenye kinyang'anyiro lakini hawajaingia. Bila shaka mijadala kama hii umekutana nayo.
Yeah, nimekutana nayo na hiyo, of course nimekutana nayo, wengine wakisema kwamba Feisal alikuwa anastahili kuwa MVP. Wengine wanasema ni Azizi alistahili yeye, umeona. Wengine wanasema kuna wengine hawajawaona mule ndani kwenye kikosi. Kwa hiyo yote hii mijadala inaenda. Sasa hatujui wenzetu ambao ni kamati hiyo, kwa sababu ni kamati ambayo imeamua hivyo, wao waliangalia vigezo gani, waliangalia vitu gani ambavyo vilisababisha kutoa hiyo tuzo kwa Azizi. Kwa hiyo labda maybe kama inawezekana kwa utashi wao wanaweza wakaja wakatuambia bwana, vigezo katika tuzo ya MVP na kiungo bora vilikuwa 1, 2, 3, 4, 5. Of course watu wanaweza wakaviangalia wakasema ah, kumbe iko hivyo. Kwa sababu sometimes ni vitu vya kitaalamu kidogo ambavyo of course sisi wengine tunaviangalia kwa jicho la kawaida tu la nyama, lakini sio wataalamu sana wa hayo mambo. Kwa hiyo tuiache wao wenyewe watakuja kutuambia waliangalia vigezo gani.
Sasa bwana CPA, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia neno la mwisho kama unalo kwa ajili ya wanasimba kesho mchezo wenu dhidi ya APR.
Wanasimba kwanza niwashukuru tena. Unajua wakati tunapanga plani ya Simba Day, CEO alikuja na ile plani yake anatuambia pale sisi kama wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, akasema kwamba plani ya mwaka huu ni auze tiketi siku 3 kabla zio zimeisha. Kuna baadhi ya watu wakaguna.
Ikiwemo
Alafu mimi sijaguna kwa sababu mwaka jana alitu surprise, alitupiga siku 2 kabla kama unakumbuka mwaka jana. Mwaka huu akasema siku 3, yani anaongeza siku moja. Tukaambia sasa na hatujafanya vizuri na tumetoka kidogo kwenye mshike mshike hapa nyuma, changamoto na nini. Akasema mimi Na nitafanya hilo. Kaambia basi sawa, endelea. Of course amefanya. Amefanikiwa. Kwa hiyo lakini walofanya wafanikiwe ni mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club, lakini vile vile kitengo chetu cha habari kupitia kwa Ahmed Ally, nawapa pongezi sana, wanafanya kazi kubwa sana of course. Ambayo mwisho wa siku inarudisha ile imani ya mashabiki wetu na wanachama kwenye club. Kwa hiyo la pili sasa, kununua tiketi ni jambo moja, sold out ni jambo moja, lakini sasa kuna full house. Sasa hivi tunapambana na full house, watu waende uwanjani. Kwa nini watu waende uwanjani? Lazima watengenezee sababu. Sababu ni kwamba zile shughuli au matukio ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuyafanya kwenye tukio letu la kesho ni matukio ambayo mengi yatakuwa ni makubwa mapya ambayo hawajawahi kuyaona before. Kwa hiyo waje uwanjani. Kwa wale ambao hawana emergency yoyote ya kutokuja uwanjani, mimi nawashauri waje. Tena sio waje kwa kuchelewa, waje mapema. Wawahi mapema kwa sababu kuna wengine walikuwa zamani huko watu walikuwa wanasema bwana tukija mapema pale hakuna chakula, hakuna nini, ukishaingia umeingia utoki. Lakini tumeliangalia hilo. Tumeweka kuna wapo wazabuni wetu wa vyakula watakuwepo pale, kuna mabanda ya vyakula vitakuwepo pale ndani, lakini kuna wadhamini wetu wa vinywaji vigumu vile na vinywaji baridi wote watakuwepo. Mdhamini wetu, mwekezaji wetu Bwana Mohamed, kampuni yake ya Mohamed Enterprises, wao watakuja pale na wanakuja na kinywaji chao kipya cha Mokola. Kitakuwepo pale, watu waje waonje kile kinywaji, kinywaji kizuri sana. Kwa hiyo na product zake zote zitakuwepo pale kwa maana ya vinywaji baridi. Lakini vile vile kuna Prisoner ambaye naye ni mdhamini wetu, naye atakuwa na banda lake kupitia kampuni yao ya Serengeti na vinywaji yao vyote vya aina ya kampuni yao vitakuwepo pale uwanjani. Kwa hiyo ni burudani, lakini tutakuwa na burudani ya muziki, tutakuwa na ma DJ pale class kabisa, ma DJ top. Lakini baada ya hapo of course tutakuwa na mechi ya Simba Queen. This time tutatambulisha vile vile wachezaji wa Simba Queens, lakini na wenyewe watakuwa na mechi yao nzuri kabisa. Lakini tutakuwa na mechi ya youth, lakini tutakuwa na mechi yetu ya wadhamini ya mwaka jana, ilifana sana ile mechi ya CRDB na NMB. Kwa hiyo tutakuwa na mechi ya aina hiyo tena kwa design hiyo, lakini vile vile tutakuwa sana mechi kubwa ambayo sasa tutatambulisha wachezaji wetu wapya na kucheza mechi na mshindi wa pili wa CECAFA kwa maana APR. Timu moja nzuri ambayo inashiriki shirikisho, na wote ambao wameangalia CECAFA, klabu bingwa sorry, na wote ambao wameangalia mashindano ya CECAFA waliwaona jinsi wale watu walivyokuwa wanapiga mpira. Kwa hiyo itakuwa ni a good test kwa ajili ya nani yetu. Lakini yote kwa yote hiyo itakuwa ni trailer. Picha kamili itakuwa tarehe 8 kwenye Ngao ya Jamii.
Kwenye ngao ya jamii.
Hatumwachi mtani.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Shukran sana.
Nashukuru.